Yaliyozungumzwa yamezungumzwa na yaliyosemwa yamesemwa. Mwisho wa siku dakika 90 zimezungumza yote. Tumemaliza mtanange kati ya Simba Sports Club na TP Mazembe ambao wametoka suluhu bila kufungana 0-0. Kinachosubiriwa sasa ni mjini Kinshasa, DRC Congo, pale ambapo ni mchezo wa marudiano utapigwa wiki ijayo ama weekend ijayo pale Simba atapomenya na TP Mazembe kumtafuta je ni nani ambaye anaelekea nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini hasa ambacho tutatazama hapo ni matokeo ya ushindi tunatazama baada ya hapo kutoka sare ya suluhu suluhu bara kuacha kufungana 0-0, lakini mpira ni dakika 90. Tusubiri kitatokea TP Mazembe na Chance TZ Day Online TV. Kama unavyoona mashabiki wengi sana wanazidi kutoka, na mimi ndo nasema hivyo, bye bye, tukutane tena Kinshasa, DRC Congo, katika mchezo wa marudiano kati ya Simba Sports Club na TP Mazembe. Subscribe channel yetu ya YouTube at Online TV, lakini pia ukidownload app yetu comment kinoma noma, ukiweza kujisajili pale utakuwa mshikaji nambari moja kabisa. Nimekutana na yule anajiita mla vipolo mtaani. Sasa sijui anakulaga vipolo mpaka uwanja wa Taifa ama inakuwa vipi? Inakuwaje mzee?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Eh bwana, mchezo umeuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nipe tathmini yako fupi.
Yes, tathmini ni nzuri kwa sababu performance yetu iko vizuri na hali ya Kongo tumeona Kikolo anacheza mpira, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tupate tu pointi tatu wenzetu moja kwa moja kwenye mtoano wa nusu finali.
Unaona leo Mamelodi Sundowns amemtundika Al Ahly goli 5 kwa mtungi. Ulitegemea kwanza kuliona hilo?
Ndio ujue kwamba mpira udundi. Wale jamaa walitupiga sisi 5, lakini leo mwisho wa siku na wale wamekula 5. Kiasi kwamba kama mpira unadunda. Kwa hiyo kikweli mpira ni kujipanga na performance na mbinu inatakiwa, yani mbinu ya ziada sana. Lakini tumewasoma.
Ndio. Wewe mtaani unajulikana kama nani mtaani?
Mimi najulikana kama mtaani najulikana kama Shabani Muawi aka mzee wa vipolo, nakula Morogoro wapi? Hapa kwenye kwa Mkapa nakula sana vipolo.
DRC Congo tunaenda Kinshasa.
Kama kawaida, Mungu akitujalia na kutuweka uhai na uzima tutatoboa.
Bwana, tukutane DRC Congo Kinshasa na Chance TZ Day.